Waziri wa ulinzi wa Israel jana Alhamis amesema kwamba Iran inaweza kuwa na uranium ya kutosha kwa ajili ya silaha 5 za nyuklia na kuifanya Tehran kwamba kuendelea kutengeneza silaha hizo kutaweza kusababisha maafa katika kanda hiyo. Matamshi yake yanaunga mkono wasiwasi wa kimataifa ambao umeongezeka katika miezi kadhaa iliyopita kwamba Tehran inafikia karibu kiwango cha uranium cha kuwa na silaha kuliko muda wowote. Wataalamu wanasema jamhuri hiyo ya Kiislamu ina mafuta kutengeneza mabomu ya atomiki kama itaamua kufanya hivyo. Utawala wa Israel unatoa mwito kwamba Iran inaweza kuzuiwa tu kutengeneza silaha za nyuklia kwa vitisho vya kuchukuliwa hatua za kijeshi, huku Marekani kwa uwazi inaunga mkono kurejea kwenye juhudi za kidiplomasia za mataifa mengi. Shirika la kimataifa la nguvu za atomiki lilisema mwezi Machi kwamba litaanza tena ukaguzi na kuweka kamera za uangalizi kwenye vituo vya nyuklia vya Iran baada ya kuripotiwa uwepo wa kiwango kikubwa cha uranium chini ya ardhi kwenye maeneo ya nyuklia.